13 hii. Haya. Hivi ndio utengeneze supu. Nataka nikumbele supu. Sawa? Haya. Ipo 13 eh?
Sawa.
Eh.
Yoyo yoyo MBAGALA kwetu, vimbwanga masekeseke maisha yetu, vimishemishe kibao mtaani kwetu yoyo. Yeah. Ushirikina umetamalaki huku kwetu ni hatari, kuchawi kwetu hakushikiki. Yeah. Kwetu ni majanga, nyumba za kupanga, uswahili umetawala. Yule anapenda kudanga, kikobuza mpaka Kimara. Kwetu kuna wanga, wapenda waganga, hawaoni hasara. Kuvunja nazi njia panda, kutokucha kutoa kafara, na mapenzi yapita kikomo, wivu ulopitiliza, kutwa mudomo mudomo, kugombana kusonamana, ukundo kwetu Mbagala.
Haya, kaweke ng'ani. Baba, tunawe humu tule. Twende tule baba. Kula uje baba. Mambo haya. Mtu anataka haki. Akosokula. Ngwana shiba. Umesikia? Mhoze. Kuna muda mwingine wakutoka mjini unakuzunguka. Abana sakazi. Kula nyama baba, kula nyama. Kwa sababu nangu nakilola hapa. Tonga muda hatujakula nyama ya kuku. Nalo nikinunua nyama hii kwa sababu ya wako nse. Mgonjwa anapokuja kama hapa ni lazima achinjiwe kuku. Na ndio maana nikachukua kuku ule kwa sababu wako unabidi ule dawa. Sawa? Kula. Kula tuende.
Baba kula.
Basi endelea bwana.
Eh?
Endelea tu.
Umeshiba?
Eh.
Haya, na maji.
Wala huli sana baba eh? Unakula kidogo tu. Yaani sasa wewe wako juu kama upo kama nani? Rafiki yangu mmoja hivi. Akija hapa, wala hali sana, anakula kidogo tu. Anaondoka. Ndio upo kama wako. Inuka vizuri.
Unaenda kulala?
Haya. Naenda kulala baba wewe.
Haya.
Yala we.
Jitahidi tu.
Bwana niache, bwana niache.
Eh?
Niache. Yo. Hatari.
Mchanga huu, angalia viatu.
Haya. Oh, hatari.
Haya baba. Huku. Huku.
Ingila huko. Mzee huyu halali sana. Anakula kidogo tu. Ukiona wazee kama hawa, mambo yananoga, nyama haitaki. Hataki kula nyama yake. Ngoja nifanye kazi hapa. We mka wangu, nilete maji nikumbile.
Mbagala kwetu.
Baba huyu. Unajua bwana, mka wangu huyu alikiniwekea huku sasa. Sijui ndo alikijua huku ndio chumbani. Kumbe chaoni. Mzee huyu bwana.
Yoyo yoyo Mbagala kwetu, vimbwanga masekeseke maisha yetu, vimishemishe kibao mtaani kwetu yoyo.
Yaani hivi njikamona nakikumbuka kule kujijiji kule Mtange. Kabila wako sijakuoa. Tulikikuwa tunakenda kuwinda ngadele. Au nani yule, nani yule. Wale nnodo akikwa pua yake lichangaloka hivi kama nani, kama anakula, anavuta sigara yule suppose. Sasa yule nnodo yule njo anakikimbia chang, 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 kupori kule. Tunakifanya basi mpaka ndege wale ndio wanakifuhata. Baba mkwe, sasa hizi?
Salama.
Sasa mka wangu, kamula hai. Sasa hapo mka wangu, we fanya fanya mambo hapo ili mambo yaende sawa.
Kwa hiyo hii mboga ya mchana, ya asubuhi, ya kesho.
Eh?
Hii mboga ya asubuhi, ya mchana, ya kesho.
Mka wangu bwana, nakuuliza kwani saa hizi saa ngapi bwana?
Sasa unaona kabisa jua limeenda. Saa hizi unaanza kuniletea maharage. Unajua kabisa baba anaumwa. Unajua kabisa anatakiwa ale. Hebu niambie tutainjika saa ngapi, itaiva saa ngapi, tutapika saa ngapi? Dawa anameza saa ngapi huyo?
Kwani hajakula?
Sasa kala kala nini wakati toka ulivyoondoka baba kanywa uji asubuhi mpaka saa hizi hajala kitu chochote. Eh? Unategemea dawa anameza saa ngapi?
Tumbo lile, angalia tumbo lile lilivyokuwa kubwa, tumbo lile, kweli hajakula yule. Eh? Ameshiba bwana, we bwana, unakisengeza hajala wapi? Alafu kuna muda mwingine wazee kama hao usiwaseme seme eti hajala, eti hajala, anajisikia aibu. Mtu ameshiba, wewe unasema hajala. Sasa wewe fanya fanya maarifa. Nangu nahenda hapo mara moja kwa nani hapo. Kwa yule mzee tunakicheza dofuti pale. Nahenda kuchukua dawa tumbo, je, tumbo linauma hilo?
Sasa njaa hiyo. Si unaona saa hizi mpaka saa hizi wote hatujala.
Si njaa bwana, nangu mnume bwana, nakijikaza bwana wewe.
Sawa, basi fanya hivyo, wahi basi. Mimi sasa hivi nainjika injika hapa, usichelewe basi.
Sichelewi, na wewe nje ufanye haraka haraka hapo tule.
Haya, sawa.
Baba mkwe, baadaye kidogo. Haya. Nikipata hela nitakuletea zawadi.
Haya.
Mimi baba bwana, kwanza nikupe sana pole. Kwa sababu haya maisha ambayo ulitaka wewe umeyachagua wewe mwenyewe. Sawa, kule unaenda kwa binti yako na ameolewa kule, lakini yule aliyemuoa kule akili zake sio nzuri. Kipindi yuko mtoto yule alidandiaga gari. Lile gari sasa likaondoka kwa nguvu, akadondoka yule, akadondokea kisogo.
Ule ubongo wake umesheki. Yaani kama ukimtingisha kichwa hivi unasikia kudu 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 kudu. Hayupo sawa.
Sasa hapa mimi ningekaa na nani na mkeo hayupo? Eh? Ama hapa hayupo, mimi hapa kula singekuwa tabu mpaka urudi wewe mwanangu.
Sasa hata kama mke wangu hayupo, lakini mimi kwa sababu ni baba yangu, mimi ningeweza jinsi yote kukusaidia wewe. Naamka asubuhi na kuandaa na kuwekea mazingira yako sawa, natoka naenda mishemishe mchana, nafanya mazingira, usiku mazingira, lakini pia kama tunaenda hospitali tunaenda wote, tunaongozana, tunarudi. Yote inawezekana.
Sasa yote ungeniambia toka mwanzo, mimi ningekwenda kule, nishakwenda tena yalionikuta amenikuta. Sasa nimerudi tena. Unanisimanga, unanisimangia nini sasa?
Wewe kilichokupeleka kule si unajua kwa sababu kule mtoto wako wa kike yupo, basi madikodiko ya haraka haraka yapo. Lakini umeenda kule umekutana na waya mkali.
Bwana wewe.
Nakwambia.
Hey, mwanamume yule si mwanamume. Yule mwana haramu kweli kweli, mshenzi. Ah! Yaani mwanamume kwa kula yule, kula anaona sijui kitu gani sijui hiyo mitonge yake nakwambia, mitonge nakwambia. Eh.
Kipindi kile Wachina wanatengeneza barabara, kuna Mchina alikuwa anataka muoe yule nani?
Ndio.
Dada, lakini alikataa, anasema oh, Wachina mimi kwanza nawaogopa. Kama ukimuuzi kaleti zake hizo nitapigwa mimi mijudo, nitapigwa miyokogeli, mimi nitakuja kuumizwa. Lakini hata hivyo macho yao jinsi yalivyo madogo madogo. Alafu Mchina mwenyewe pia alikuwa mfupi, alafu kwa kama zezeta. Kaja sasa kaja kupata taira.
Ah. Haya. Haya sasa mwanangu. Mimi nipe nauli niondoke.
So nauli mimi lazima nikupe, wewe ni baba yangu.
Eh.
Umeelewa bwana? Ila mimi nikupe, naomba usikilize kidogo. Kwa sababu kuna nyumba fulani hivi inakaribia kuuzwa. Kwa hiyo ile pesa ikipatikana angalau hata ukiondoka uende nyumbani kule unaenda mnono.
Sasa mpaka ipatikane hiyo hela. Mimi tena nishachoka haya matatizo, nishachoka mimi, bora niondoke. Jamani. Nataka kuniweka hapa mjini tu hapa mnaniweka si faida yenyewe hapa.
Hiyo pesa kama ikichelewa sana, yani imechelewa sana mpaka saa 8. Au ikifika saa 11 basi ujue kesho mapema saa 1. Na ikichelewa sana kesho ujue basi sio saa 8 tena mchana.
Ah. Sasa nisikilizie mpaka lini?
Hapo ndio umesikilizia sana baba bana, usinifanyie hivyo.
Siwezi kufanyia hivyo, nimekaa kwa dada yako kule hata siku moja mwanangu hukuja. Nimekuja hapa kwako tena nataka nisikilize. Nisikilize nini? Nataka kuniweka hapa mjini mimi nifanye nini? Ninyanyasike tu jamani.
Siwezi kukuweka.
No.
Kwanza watu watanichukulia vibaya, wewe unamwekaje baba yako hapa naye anataka kuondoka?
No, mwanangu. Haya. Wewe bana fanyaga fanyaga basi nenda kafanye fanye bana.
Ah, nafanya. Nafanya, nitaangalia chochote kilichopo.
Ah.
Shilingi 15,000 sinakupa.
Natosha hiyo bana we.
Alafu ukifika kule mimi nitakutafutia shilingi 20,000 kutumia kiroba, sawa?
Basi haina tabu mwanangu, nenda.
Siku nyingine ukija zako town hapa unakuja kwa mwanao.
Ndio.
Mimi mwanao downtown, mishemishe yote najua. Ukiamka asubuhi chai, mkate, maziwa, mchana kama unataka biliani, usiku chips, kuku nini, vyote vinawezekana.
Basi kama kutakuwa na chips niondoke kesho mwanangu.
Ngoja nikupe 15,000 tangulie mzee.
Ah.
Yeah. Ushirikina umetamalaki huku kwetu ni hatari, kuchawi kwetu hakushikiki. Yeah. Kwetu ni majanga, nyumba za kupanga, uswahili umetawala. Yule anapenda kudanga, kikobuza mpaka Kimara. Kwetu kuna wanga, wapenda waganga, hawaoni hasara. Kuvunja nazi njia panda, kutokucha kutoa kafara. Na mapenzi yapita kikomo, wivu lopitiliza, kutwa mudomo mudomo, kugombana kusonamana, ukundo kwetu Mbagala, Mbagala,